Ni muda mrefu hatujasikia sakata kati ya Hamisa pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu wawili hawa hawajawahi kupatana tangu mwaka 2017 pale ambapo Hamisa alimleta mtoto Diamond Platnumz duniani. Hivyo ugomvi wao rasmi kabisa ulianza kipindi hicho, lakini mwanzoni walikuwa ni marafiki wazuri tu. Kuna picha tunaziona kipindi cha 2016, 2015 mama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa walikuwa ni marafiki wazuri kabisa, na kuna picha nzuri kabisa ambazo zipo mtandaoni. Lakini cha kushangaza, baada tu ya kiumbe yule kuingia duniani, ameleta ugomvi, ameleta kutoelewana kati ya familia hizo mbili. Lakini chanzo inasemekana kwamba ni Hamisa kutaka umaarufu zaidi kuliko kutaka undugu kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Kipindi kile ndipo ambapo mama Diamond Platnumz akawa na chuki sana na Hamisa pamoja na hata huyu mtoto ambaye hana hatia. Kuna maneno mengi sana yameongelewa, na jambo ambalo liliongelewa sana mwaka huu 2022 ni kipindi kile ambapo kulikuwa kuna birthday ya Tiffah, lakini kesho yake kukawa kuna birthday ya Dylan. Lakini familia ya Diamond Platnumz pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz alionyesha upendo mkubwa sana kwa Tiffah na huku hakufanya chochote kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Hili jambo watu wakasema kwamba huyu mama mbona anamtenga mtoto ambaye hana hatia kabisa, mtoto ambaye hajui hili wala lile. Lakini sasa hivi kuna jambo ambalo Watanzania wamejikusanya kwa pamoja kabisa na kumwambia mama Diamond Platnumz maneno yafuatayo kwamba mama Diamond Platnumz, huyu mtoto mbona anazidi kuwa mkubwa na upeo wake unazidi kuwa mkubwa kabisa, hivyo kama ni muda wa kuomba msamaha basi ilikuwa sasa hivi ndio muda sahihi na muda mzuri kabisa mama Diamond Platnumz kujirudi kwa familia ya Hamisa Mobetto, kwa sababu huyu mtoto kadri ambavyo anazidi kukua na akikosa mapenzi ya bibi utotoni itakuwa ina maana kupata mapenzi ya bibi ukubwani. Hivyo of course kuna msemo maarufu sana ambao unasema kwamba haujui atakayekuzika ni nani, hivyo itabidi uishi vizuri na kila mtu, na hilo ndio jambo ambalo Watanzania wanamshauri mama Diamond Platnumz kwamba sasa hivi itabidi aweze kuweka chuki pembeni na aweze kumsamehe kabisa huyu mtoto, kwa sababu kuna hii video ambayo imepostiwa jana na Hamisa Mobetto inamuonyesha mtoto huyu amekuwa ni mkubwa kabisa, Kiingereza anachoongea ni kizuri, inaashiria kabisa kwamba upeo wa huyu mtoto ni mkubwa na anajua kabisa kwamba huyu ni bibi, huyu si bibi, huyu adui, huyu rafiki. Hivyo watu wanamshauri mama Diamond Platnumz kwamba sasa hivi ndio muda sahihi kabisa wa kujirudisha na kuanza undugu upya na huyu mtoto, kwa sababu akikua zaidi ya hapa itakuwa ni kasheshe na itakuwa ni ngumu sana kurudisha na kumwaminisha kwamba wewe ni bibi yake. Na of course dunia ina mambo mengi, unaweza ukapoteza watu wengi sana, ukapoteza urafiki, ukapoteza undugu, na baadaye akabakia mtu mmoja tu ambaye ataweza kukusaidia. Watu wanamshauri mama Diamond Platnumz kwamba huenda siku moja atakuwa hana msaada wowote, lakini msaada wa karibu utaweza kutoka kwa huyu mtoto wa Hamisa Mobetto. Siku zinaenda sana, siku zinaenda kasi sana, na hujajua ni nani atakusaidia ambapo utakuwa na shida. Hivyo wanamshauri mama Diamond Platnumz kwamba huu ni muda wa kumwomba msamaha huyu mtoto, lakini pia kujirudi na kuunganisha ukaribu pamoja na mahusiano kati ya Hamisa Mobetto na familia ya Diamond Platnumz. Hapo chini naomba uweze kuniandikia maoni yako pamoja na comment kuhusiana na issue nzima ya mama Diamond Platnumz kutokuwa karibu na familia ya Hamisa Mobetto, haswa huyu mtoto wa Diamond Platnumz ambaye watu wanasema hana hatia, maskini, ni mtoto mdogo, ni mtoto ambaye hajui hili wala lile, ameletwa duniani tu yeye kwa ajili ya kupenda na kuishi. Hivyo wanasema sasa hivi ni muda mzuri wa mama mzazi wa Diamond Platnumz kujirudi. Una mawazo gani kuhusiana na issue nzima hii ambayo inaendelea? Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.